Sababu nakufahamu tu kistaarabu, naomba tu uende baba, la sivyo nitakupigia kelele ya mwizi hapa, alafu upigwe na mimi pia nakuchangia. Kwa bora tuende kistaarabu, nenda tu.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi.
We. Aya, vipi hapa?
Safi. Ina maana wapangaji wote wanaopanga kwa nyumba za watu wanakaa bure tu. Eti. Mama yetu alivyoondoka nashangaa tu mnakaa tu. Eh? Hamnipi hata hela ya kodi. Leo ndo nimefuata hela yangu ya kodi.
Aliyekwambia sisi tunakaa bure hapa nani?
Sawa, kama mkai bure nipe hela.
Usiniletee kelele zako hapa. Kwanza naona mimi na wewe tutaelewana. Ngoja nikuitie mtu ambaye utaweza kuelewana naye. Bilgea! We Bilgea! Wewe naye vipi wewe tokea asubuhi uko chooni tu huko muda wote bwana? Hebu njoo huku.
Umefuatana asubuhi asubuhi?
Ah, safi tu bana. Unajua bana, nilikuwa naangalia mazingira yalivyopendeza. Unajua mazingira yamependeza sana sasa hivi. Nilikuwa natizama tizama. Sasa mimi naondoka.
We. Subiri, umesema unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Ah, dada, namba viatu chapo. Safari hiyo
ndio kumekucha. Manake tuna huruma sisi.
Kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe.
Yaani mara kumi ungekuwa mbaya alafu ungekuwa na hela, lakini tatizo lako mbaya alafu hauna hela. Sambona unapata tabu kujichubua, tako unafusi kujibinua. Bibi wangu ajadata na chula kaujajua, kadata na mambo matamu nayo mgeni kwambie wewe.
Sitoishi na hamsini kichwani, wala kinyongo sitokuwekea. Anayesema na punguani, naye kichwani hazikutimia.
Hivi dada unajikuta nani kwanza? Kijiji kizima unataka wewe ndio kuonekana piskali? Wewe ndio mzuri kuliko wote. Kubeba mabwana wewe. Yaani kitu chochote kinachotokea ni wewe. Hivi wewe una shida gani wewe?
We dada, ishapo hapo. Habi, tena uhabi. Ukiona watu wananifuatilia sana ujue kuna kitu ambacho ninacho. Upo dada?
Ah, mama kumbe unajikuta eh. Watu wanatoka na bwana wangu anaanza kujifanya hujui.
We, usinipandishie sauti mimi.
Wewe.
We.
Acheni kugombana, acheni kugombana. Tulieni kwanza. Tatizo nini? Kwani tatizo nini?
Tatizo huyu dada huyu. Huyu dada anajikuta yeye ndio yeye kila kitu hapa mtaani. Kila sehemu anapotembea anajikuta yeye ndio yeye. Kazi kubeba mabwana za watu. Muone mtoto wako ulivyomkauka.
Na wewe tatizo nini?
Huyu kama mtoto wangu maji hapa anaanza kuimba vijimbo vyake visivyokuwa na maana.
Haya, sikizeni kwanza. Hii ni ofisi ya watu, ni ofisi ya watu. Hapa hakuna kugombana. Kama mtu akija hapa anatakiwa achote maji, akishachota maji aondoke. Hii sehemu sio sehemu ya kugombana. Yako iko wapi?
Hiyo hapo.
Okay, njoo njoo kusaidie.
Yaani ninavyokuambia kaka, huyu mshenzi huyu popote tutakapokutana ngoma inaanza haijaisha mpaka ishe. Anajikuta kutembea bwana za watu. Na maji yenyewe kaka ina choki. Yaani mwambie popote tutakutana kambi inaanza.
Dada, ugomvi haufai. Ugomvi haufai. Ina maana kwenye hii dunia kuna watu ambao wanaogombana kama hivi.
Mikasa mikosi,
Sijakusikia mpenzi wangu. Semaje? Outing.
Nataka nikutoe utingi leo. Na hujaelewa.
Isiulivyo hivi kweli. Mimi mpenzi wangu umeshtua hata kuna saluni basi.
Kwani
Alafu mimi sikusagi chawa mimi.
sasa zile si tunapitia saluni pale jamani, nazirekebisha ba mpenzi. Mbona hivyo lakini eh? Wewe kajiandae na mimi tunaenda nyumbani kule kujiandaa, tunapitia saluni.
Basi sawa. Outing.
Sio out.
Humu ndani tupo watu wawili tu, mimi mumeo na wewe mke wangu Pamela.
Unafanya nini mume wangu?
Nilikuwa namalizia malizia dokumenti za watoto, sijui tena mambo ya kazini.
Tena naona mudi nzuri.
Lazima niwe na mudi nzuri kwa sababu nipo na wewe mke wangu.
Unizidi mimi mume wangu.
Jambo jingine nitaka nikwambie, muda mrefu sana tumetafuta mtoto, lakini sasa nimeona tumwachie Mwenyezi Mungu tu baraka zake, basi akitujalia tashukuru.
Inshallah. Nimefurahi kwa kutambua hilo.
Tena ningepata kitoto fulani cha kiume kikaa kinanishikashika shati baba.
Mimi nataka nianze mtoto wa kike.
Mke wangu tafuga mbwa ndani.
Tena wewe mapacha. Mume wangu. Mume wangu.
Naam mke wangu.
Umesahau saa yako ndani?
Nasahau kweli mke wangu.
Mume wangu. Unapotazama hii saa na mshale wa hii saa jinsi unavyozunguka, ndio iwe kumbukumbu nzuri ya mapenzi kati yangu mimi na wewe. Naomba nikuvalishe.
Haso, haso. Kwa hiyo sasa ninavyokuita kutoka huku, nimeamua nitokelezee hivi nikukute mbele, au hujanisikia? Au
Jero, unajua kama nimekukimbia wewe?
Maana kujua kabisa ndio unaponiita hivi kuna ombea. Sasa kusikwambia wako na mimi sina hela. Sijui umenielewa ndugu wangu?
Eti unajua nimekukimbia wewe. Wewe una uwezo wa kunikimbia, nimekuwa mkeo au unataka matumizi?
Nikwambia wewe mke wangu, wewe unaweza kwa mke wangu wewe.
Kwanza tuachane na hayo. Kunikimbia kote kama ulivyosema unanikimbia, ndio unaenda kuazima nguo au?
Rejeo nilijua tu kunisimamisha kote kule. Nilijua tu kama hapa kuna umbea lazima unifikishie. Sasa nisikilize. Siendi kuazima nguo. Naenda kuchukua nguo zangu. Umenielewa? Hizo habari umezipatia wapi?
Ah, jamani wanaume. Ninaenda sijui naenda kufuata nguo zangu. Hapo ulipo hizo hizo nguo mbili, sijui kama umevaa boxer. Hapo ulipo hauna hata nguo yoyote, ndio unaenda kuazima hizo nguo utolewe out. Mbaba kutolewa out na mshangazi. Kufanya kazi haujui, sijui nini. We mwanaume wewe.
Jero nisikilize. Takuja nikuzingue. Chezea wao sio mimi. Sijui umenielewa hapo?
Hivi haujanifahamu au bado tu ndo umeniona leo? Na, yani waliogombana asubuhi, taarifa ninazo saizi. Kwa taarifa yako, taarifa zote zako ninazo.
Okay sawa. Uweze kitu Jero. Hapa si mfukoni sina hela. Bila hiyo una mume kweli?
Ulikuwa unataka kunioa au?
Na kunioa ndo kazi yako.
Jione hilo kwanza, sikutaki na uko wenu si utaki. Kwa mtaisaidia nini nyie? Kazi kutegemea mshangazi.
Mikasa mikosi, ushirikina, mikasa mikosi, mikasa mikosi na ndugu.
Sasampa. Sasampa.
Eh,
Njoo shoga yangu mara moja nina shida.
kuna nini tena?
Njoo mara moja mwenzio nina shida na wewe.
Shakucha tena. Vipi shoga?
Kwa shoga yangu mambo.
Mzima za kwako.
Safi ndugu yangu.
Niambie.
Asante. Shoga yangu nimekuja hapa nina shida. Alafu nina kamtoko. Shoga yangu. Niko naomba niazime nguo, nataka nitoke na bampenzi.
Yaani wewe unachekesha kweli. Hivi mwili na mwili wapi na?
Oya mtoto. Da, mwanangu uliniambia nitakukuta nje ujue. Na unakaa bi mkubwa wako hivi wai basi.
Ah, Hasa King mwanangu.
Je baba.
Ah, mwanangu naona miss call zako unasumbua kishenzi, yani sijui kuna issue gani au ndo vitu vyetu.
Da, ndugu yangu. Lazima nikusumbua kwa na wasiwasi mwanangu, njia nzima ya kupiga simu kwa uokoti ndugu yangu. Unafika hapa cha ajabu umeokota. Ila nisikize sasa ndugu yangu. Hapa kati moja zangu hivi, madogo fulani hivi msumbufu kwa mtaani hapa. Yule dogo mbea.
Ah, sijampata dogo gani?
Dogo fulani unamta sijui nani ukimpoza hela tu nani?
Jelo.
Jero.
Ah, Jelo kile kidemu kimbia kimbia cha kati pale.
Huyo huyo Jero.
Ana issue gani tena?
Ah, alikuwa anisumbua tu njiani, akata muda wote. Ila sasa sikiza sasa mwanangu. Kama nilivyokupanga kwenye simu ndugu yangu. Mimi leo namtoko na mama mtu. Ukanipata asubuhi sana mapema tukaja kunigongea mlango bwana. Oh, ba mtu, ba mpenzi, nataka nikutoe out si nini. Mimi nikasema hapa unyama. Kwa ndugu yangu, kwa unavyojua. Nikitaka kodi nafuata kwako. Mimi sielewi. Kama mazingira basi mwanangu lazima zile nguo.
Yaani mzigo sio shida, lakini hapa mazingira bi mkubwa ashaanza kuzingua. Yaani nguo zinarudi chafu. Unazingua mwanangu. Basi nikirudi fua. Kukupa nguo mimi sio shida mwanangu sana. Lakini bi mkubwa ashako kuna maneno hadi anaongea hadi masista nasikia ndani. Yaani hapo yani kwa leo tuseme sijui ushakosa. Yaani nguo kukupa leo inakuwa ngumu.
Ah, sasa ndugu yangu nakusaje mwanangu, nakusaje sasa? Nisikilize mwanangu, fanya kitu kimoja basi. Ile kuna shidi fulani hivi nyeupe ni lazima katika shughuli fulani hivi ya mwanangu fulani vikazogi. Ile swali nyeusi. Mwanangu ukiingia hizo tu nyama. Yes mwanangu, yes.
Mwanangu sikia nikwambie kitu kimoja. Kukupa nguo sio shida, mimi naweza nikaiba ndani nikakuletea. Lakini kama nilivyokusisitiza zirudi safi. Nipe dakika moja afu nakuja.
Okay, poa, ila sikia sasa mwanangu.
Eh.
Ila usisahau mwanangu, kuongeza na viatu ndugu yangu.
Ah, viatu mwenyewe na issue leo jioni na issue. Kwa hiyo itakuwa jao. Viatu kupa. Yaani hapo ndo nimekusaidia. Sina msaada mwingine.
Basi poa ndugu yangu, viatu sio issue sana, issue tu mwanangu za juu mwanangu, force.
Mimi nakuonaga unavaa ile mibwanga yako, ile mijeje, ile mishati mikubwa mikubwa ile. Mimi nikivaa mbona safi tu. Tena ile kwanza mimi nikivaa ndo modo. Yaani kwako bwanga kwangu modo. Ni azima ndugu wangu.
Yaani wewe cha kusaidia hapa mimi nikachukua mtoto ba mpenzi wewe ndo nikupe.
Kama inanitosha safi tu mimi naishi nalo. Kama inanitosha ndugu wangu, mimi naishi nalo. Ila tu nakuomba usinitangaze.
Kwa mwanangu bali hapa. Sisema fana ndio hiyo.
Eh.
Basi na ile suruali nyeusi hapa.
Sasa mwanangu hapa hata ndani kina kwa mtu hapa hawezi kunipinga ndugu yangu. Alafu nakwambia mimi nipata mwenyewe nataka nitoe out. So okay.
Unaijua itwa ngoma, kuna litoto inaitwa Jelo, akisikia tu mimi ninanuka mtaa mzima.
Mtaa huu unavonuka nafikiri atajua, atashindwa kujua. Lakini ngoja nikakutafutia hizo nguo.
Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayoona Mikasa mikosi, mauaji yamejaa.
Datishi. Datishi. Datishi.
Wewe Jelo, kwani vipi wewe?
Na maana unisikie au nidharau? Datishi. Hapa nilipo nawashwa.
We bwana, umeona hilo jua linavyonipiga hadi utosini? Sema changamka na kusikia una shida gani?
Yaani ninaombea mpaka yaani sielewi
Kwani wewe unawashwa eh? Una upopuasi kwenye mwili? Una upupu?
nitakuwa. Sasa si nikwambie, sijui niache tu. Sasa Datishi, yaani hapa nakabwa kabwa, nimetoka kuazima nguo.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi.
Wewe kwa nini ndio kwa nguo nani? Mbona mtoto una shida gani wewe? Mbona mbaya sana? Unataka kuazima nguo.
Mama, mimi nalijua, nadhani unanifahamu. Huu mtaa mzima yaani nanielewa, yaani kiufupi. Mimi ndio jela, msambaza maneno, yaani kipindi hiki yaani. Ila samahani kwa kukwambia, ila samahani nisamehe.
Wewe Jelo,
Naam.
chunga mdomo wako. Umesikia? Chunga mdomo wako. Na ole wako nije nisikie kwa mtu yeyote. Nitakuzingua. Nafikiri unanijua.
Datishi, kweli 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 sitomwambia mtu yoyote, kweli sitomwambia mtu yoyote. Kila hapo hapo. Kwa nini ukuja kuniazima mimi hiki kishopping changu uende ukatambatambe na vile unataka kutolewa out, hiyo umtoe out. Ungekuja kuniazima haka kajitu kangu
Wewe. Kwa nguo gani ulizokuwa nazo?
takupa vibao, unaazima nguo, kafanye kazi, uvae kama hizi zetu. Unaonaje kwanza? Msichana ana kila kitu.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa.
Bill. Bill. Amka bwana. Wewe. Nini? Nataka nini? Sio nataka nini? Kumesha kucha sasa. Mimi hata sina hela. Mimi kama na 500 na mimi miogo nikule. Kwa ndo changamshie cha asubuhi asubuhi. Kwani ujinga? Oh, cha maana hicho. Mimi nikajua niamsha, iligaa chukua sana naenda kanunue miogo hapo hapo ndio mambo yake na soda sije. Wewe azimwe. Wewe ndio umeiba hela zangu humu ndani? Eh? Wewe ndio umeiba hela. Ulipoenda kupeleka hela, nenda kawaambia kupe hela, kanunue miogo. Sasa sikiliza. Masambo akiiba hela usichukulie kama simba kwenye chakula. Hela umeiba kuiba. Hela umechukua huko ndani kuchukua? Eh? Kazi wapi? Hivi kama unachukua hela yangu kweli unanihurumia wewe? Wewe, hebu amka bwana. Hivi wewe kwani uko yaani kila mtu yuko sasa hivi jela dada yake ndio kama singoni. Wewe namba simu hiyo.
Shika, sio kanini kaburi.
Alafu
Kweli? Sasa hivi nakuja. Sasa hivi dakika wote kuisha. Dada, wewe. Wewe usijifanye mnazo ujilegea. Ah, sikiliza dada. Zote mimi sipati nishazipata asubuhi asubuhi. Sasa wewe inabidi upambane tu. Wewe sasa tutaona.
Wewe.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi, ah. Uhuni na utapeli, mikasa mikosi, mikasa mikosi, mikasa mikosi, ah.
Alafu nishakwambia mimi sipendi msigara msigara wako.
Mama mtu siku moja moja ile kupasha akili, si unajua? Unajua kuna mshamba mmoja katokea ile, unajua ndio hivyo nikanunulia ile masigareti kama hayo ndo navuta na bosi kichwa changu, si unajua ile. Yaani si unajua ile mtu jeshi la mtu mmoja 11 inasimama au msimamo. Unajua msimamo mama mtu. Kwa mama Kajoli shika yeye hapa. Maandazi hayo kakinde.
Ah, mandazi matatu.
Nenda kakinde ponda. Yaani wewe kanywe chai afu
Subiri kwanza. Hivi unadhani sikujui? Asubuhi asubuhi maandazi. Alafu wewe huna pesa kununua haya maandazi. Haya maandazi kabisa unaonekana umeaiba. Wewe huna pesa hiyo. Kibuyu unadhani mimi sikujui?
mama mtu naanza ngonjera ngonjera nyingi, tarabu nyingi mama mtu. Unajua hapo vidole juu sana mama mtu vipi? Mimi nilinunua hayo maandazi ujue. Nilinunua maandazi dukani. Sasa unaambia wewe ninaiba sijui nini? Ah, mimi sielewi hizo.
Hivi unadhani wewe sikujui vizuri? Kibuyu mimi sikujui vizuri. Haya maandazi umeiba.
Basi ninaiba mama mtu. Naturally ninaiba.
Kwa nini unanipa maandazi ya wizi?
Wewe nenda kakinde ponda, huyo mshamba mimi katokea hapo, nilimkuta dukani, si unajua mimi nifagamisa maandazi yake. Unajua mama mtu. Kwa hiyo mama mtu Kajoli, si unajua mimi nachokupenda ni kulike muuni shorokana mapenzi muuni, si unajua itikeli ile ngangangani we kinda ponda.
Sikia nikwambie. Mimi silagi maandazi ya wizi.
Mama mtu Kajoli ujue haya madharau unaleta ujue mama mtu Kajoli ujue. Mimi shorokani ujue afu shorokani muuni ujue. Nini like ujue afu ni fall in love muuni afu unaletea pijo za ajabu ujue unapiga ngojera ngojera. Ah, sio kweli mama mtu. Barida. Shega tu, no sweat.
Kibuyu. Kibuyu.
Shemeji.
Wewe mshenzi umenitaje?
Ah.
Wewe mshenzi umenitaje wewe?
Kwani mimi kuna mabaya mimi nikikuita shemeji?
Ubaya upo. Haya unaniita shemeji kwa mamlaka gani uliokuwa nayo? Umetoa barua kwetu? Mahali je? Umejitambulisha?
Ah, shemeji.
Wewe usijitie uchizi ambao hujazaliwa nao, umesikia?
Basi nisikilize. Kuna kitu nataka nikwambie. Nataka nikutoe out wewe na Bili.
Ha?
Nataka niwatoe out wewe na Bili.
Mambo ya out out out. Haya, hiyo outing unatoa lini?
Ah. Leo Alhamisi tufanye Jumamosi.
Mimi na Bili au?
Wewe unataka au utaki?
Uonge kwa ndo mimi au tunaambia ungekataa? Oh, naitaka out.
Basi tuachane na hilo. Hilo lishapita. Bili yupo?
Nini mshenzi?
Bili yupo hayupo?
Nilijua tu. Out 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 ili umuulizie Bili. Wewe. Wewe kaa mbali na mdogo wangu, umesikia? Nyoo.
Una haya, Bili yupo, hayupo.
Shemeji. Una tatizo gani? Mtu shemeji tu kidogo kima bana.
Wewe mshamba. Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Ah, huko au sio? Lete mzigo. Wa, unakiona hiki? Wewe, unakiona hiki? Lete mzigo. Au sio? Unachukua kisompwito au sio? Kibonge nyanya au sio? Yaani sisi mali unatembea nazo tu usiku shamba ni.
Uhuni na utapeli.
Kielewe.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi.
Halo. Shikamoo mama. Kwema za huko? Ah, huku nzuri tu, sijui nyie huko. Bili ya jambo, yuko poa tu. Ah, hapa siko naye. Si unamjua mwanao kashaenda kuswampa. Haina shida mama. Ehe, niambie unakuja lini? Eh, mama na wewe jamani. Si nimeshakwambia huo mpunga upeleke mashineni. Si tumekumisi bwana. Eh, yani mimi niko tayari hata nauli nitakutumia mama yangu. Basi sawa, mimi hapa nitajichanga changa nikutumie hiyo nauli uje. Sawa, Bili akija nitamsalimia, nitampa salamu zako. Ah, sawa, msalimia kina mjomba huko kina babu wote wasalimie. Haya, bye. Ah, sawa. Ah.
Nakuona mwenyewe ulikuwa unaongea na mama yako.
Eh, maana kusalimia.
We, iwe mwanzo mwisho leo. Mimi nimekutuma salamu umsalimie.
Kwani una shida gani na mamako?
Hilo nalijua wewe. Kwamba mimi ni mama yangu. Ila mimi sijui kama wewe ni mama yangu mimi. Na kwenye familia sisi tupo wawili. Wewe ndo mama yako, mimi sio mama yangu. Sawa?
Wewe rudi kwanza hapa. Nataka nikuulize, wewe na mama mna shida gani?
Alafu sasa nikwambie. Nimekusikia vyote ulivyokuwa unaviongea, unajibadilisha eti yo Bilia anakusalimia wewe. Tulishakukaa mimi na nikasema mimi nimemiss mama. Nilikushai kukwambia hiyo kauli.
Sasa kama yule sio mama yako, basi hata mimi sio ndugu yangu.
Ni sawa, kwani unaonaje? Awe mikaaje yani?
Nini shogangu, mbona niita hivyo?
Shoga yangu vinavyokuambia, nimeibiwa mzigo wako.
Umeibiwa?
Ndio.
Nani amekuibia?
Na kibuyu.
Mungu wangu, mwanaume mimi sijui nimfanyeje? Yaani mwanaume sijui analaana. Sasa kwa nini umempa?
Sijampa, nakwambia akanishikia kisu hapa. Hata kama ungekuwa wewe singempa.
Amekupolea wapi?
Pale kwenye chochoro sijui cha Bwashe pale.
Hebu nipeleke.
Siwezi kukupeleka. Yule ni mpenzi wako, wewe nenda kamalizane naye, sawa?
Bili nimemkuta.
Wewe ndo salamu ya kwenu. Hivi nyinyi watoto nje ya ndoa ambao mnakuwaga mnasumbua sana? Eh? Kwa nini unakuja kwenye mji wa watu bila salamu, Bili nimemkuta? Ovyo. Bili hayupo.
Wewe kibuyu wewe.
Mama mtu vipi? Mbona sikuelewi, unakuja wangu wangu ile unakuja kuimba taarabu vipi?
Naomba mzigo wangu.
Vipi mama mtu sikuelewi, unaona unaimba taarabu?
Naomba mzigo wangu.
Mzigo gani?
Afu kibuyu siku hizi naona unanipanda kichwani sio? Mzigo unapola sio baki chochoroni. Alafu siku hizi naona ushaanza kuwapola marafiki zangu. Umebaki mpaka kuja kuwapola ndugu zangu.
Kumbe kibonge nyanya ndo ile swaiba yako. Da, nature hali mama mtu ile samani bai yoda yani. Samee, sorry sana. Unajua tatizo nini mama mtu? Nimeuza kijola kimoja hapa ujue mama mtu.
Hebu leta. Kibuyu utalipa kwa hili. Yaani utanilipa pesa yangu.
Barida. Mama mtu da, mama mtu kajoli ujue da. Nilikukosea sana mama mtu da. Lakini vitu vinatingishika ujue mama mtu wangu mzuri ujue. Barida.
Kaenda.
Wewe mweusi kama ya Morogoro usiniletee utaila. Bili hayupo, alisema anakuja kwako. Tena kaondoka hapa jana usiku.
Kaja kwangu. Siku ya pili sijamuona kuja kwangu.
Endelea kushangaa hivyo voka chizi. Kaona jana jipya. Wewe. Mimi ninachojua mdogo wangu uko kwako. Sasa unapokuja hapa unakuja kumuulizia Bili, mimi unanichanganya ujue. Unanivuruga. Upo baba? Wewe usiniangalie hivyo wewe. Namtaka mdogo wangu. Kanitafutie uniletee hapa. Niangalie kwanza nyeusi kato pesa ruvu ovyo. Mguu kushoto tupu. Niletee mdogo wangu hapa.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi, ah, ushirikina, mikasa mikosi, mikasa mikosi, na ndugu kukatana.
Bilgea. Bilgea. We Bili!
Eh.
Chukua na nini na kuna nini hapo, chukua ukali.
Sasa tunasema tokea mwanzo.
Mbona pole?
Kwa hiyo
Basi. Aya. Shoga yangu. Nimekuita hapa mdogo wangu, nataka kuna kitu nikuulize. Maana tokea umerudi hamuelewani. Yaani sio watu wa kukaa sehemu moja. Naweza nikaa nimekaa mimi na mama tunapiga story, wewe ukija tu unaharibu mudi yote, kila mtu anaingilia njia yake. Shida nini?
kwani dadangu ana matatizo ya kusahau?
Nikumbushe, labda nimezeeka.
Kwani mama mwisho sisi tuliongea nini?
Nikumbushe.
Nilikwambia hivi, kitu chochote kinachomhusu mama mimi usinihusishe. Sasa tuliongea hivi, afu na leo pia unafanya nini? Wewe na mama yako kaeni, pigeni umbea, pigeni story. Mimi sitaki.
Hivyo mbona umekosa adabu? Mimi nipige umbea na mamangu? Aya, sawa, tuachane na niambie bwana. Maana naona mko sawa. Tokea umekuja, yani hamko sawa. Wakati mimi nilivyokuwa nakaa na mama tulikuwa sawa kabisa.
Nini maana kukwambia usinihusishe? Lazima.
Lazima mimi si dadako.
Mimi sihitaji kuzungumzia hivyo vitu.
Oh, wewe. Kwani una matatizo gani wewe? Hatuwezi kukaa sehemu moja tukaongea kitu tukamaliza.
Nisikilize. Huyu mamako ni mamako wewe. Mimi hanihusu.
Si mamako yule.
Niache.
Wewe mbona jeuri sana wewe? Mwangalie mbicho wake. Ovyo. Na utakula polisi mjinga wewe.
Polisi yenyewe serikali, mimi wa serikali nitakula tu.
Mtu anamjeulia dadako hadi mamako. Yaani nyinyi
Bili. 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 Mbona unaonekana mtu mwenye mawazo? Afu umefika, umekaa tu hapo, kwa nini usiingie ndani?
Sasa nawezaje kuingia ndani ya yale mhusika mwenyewe?
Lakini mlango upo wazi. Na hapa kwako kitendo cha kufika na kuingia ndani. Mimi nimetoka tu mara moja nimeenda chooni. Sasa ukikaa tu nje hapo.
Sawa, ulienda chooni lakini mimi nimefika vitu vyako sijaviona ndio maana nimekaa hapa. Sawa, kaa chini kuna kitu nataka kukwambia.
Haya niambie.
Hiki kitu ninachotaka kukwambia usije ukaona labda na tabia mbaya au labda nimezoea. Hapana. Ila kiukweli tu kuna kitu kimenikera siku ya leo. Kwa hiyo sipo sawa. Kwa hiyo nimetoka huko nimekuja hapa nataka lale kwako.
Lale kwangu? Mbona sio kawaida kuja kulala?
Ndio maana nikasema aje usinichukulie vibaya au kanichukulia labda ni tabia yangu, kwa sababu najua ni mara yangu ya kwanza na najua uwezo ukanikatalia.
Najaribu kuishinda huzuni ila moyo bado unagoma, najikaza kisabuni ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea.
Mbona kupigia simu upatikani? Eh?
Ushirikina unanitesa.
Au umekasirika na ile tukio la siku ile?
Hapana, mimi sijakasirika.
Kumbe nini?
Simu yangu mimi nimeweka bondi. Na pia nilijua kabisa lazima utahisi nimekuamini nimekasirika. Sio kasirikia mpenzi wangu. Ila tu ile hela ambayo ulitegemea kwako mimi nimekosa. Afu kwa zamu yangu ya umeme ndani. Kumbe sikuwa na hela nikaenda kuweka bondi. Kwa hapa yenyewe najua mpenzi wangu umeniletea hela kagomboe simu yangu.
Mimi sina hela.
Una hela?
Wewe umekosea. Kabla ya kwenda kuweka simu bondi, kwa nini usingenishirikisha?
Na kushirikisha vipi alikuwa zamu yangu ya umeme imekuja kugongewa mimi ndani afu usiku?
Wewe ile siku amekugongea kuhusu masuala ya umeme, wewe kwa nini usingekausha?
Sasa mimi nakaushaje la kwa umeme zamu yangu mimi na hela sina.
Ungekausha, ungeona kama kuna mtu asingeweka umeme hata buku. Alafu asubuhi ungekuja kwangu mimi ningejua nenda kukopea wapi hela nikakupa.
Basi sawa. Mimi nategemea hela yako. Alafu siku ile ndugu wangu naona vumbi tu.
Yaani nilivyotoka pale hizo mbio. Hey, wewe acha tufanye kama unaona. Ah, sitosahau ile siku kwa kweli.
Lakini tungeumbuka.
Haijirudii. Mimi hela niliweka kwenye pochi. Afu yule mdogo wangu Biligea yule kapita nayo. Afu lijeuli, naenda muuliza mimi kuhusu hela yangu ananijibu shit. Na hapo ulikimbiaje?
Niondokaje? Kama ulivyoondoka wewe ndugu wangu. Kwenda kuna chemia msala. Mimi nikasanuka nikasema mpenzi wangu ana hela kaondoka huyu. Hapa sibaki.
Bora ulivyojiongeza. Maana ungeozeshwa vyombo.
Kivipi nipone eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayaona. Mikasa mikosi, mauaji yamejaa. Mikasa mikosi, ushirikina umalaya. Mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli. Mikasa mikosi.
Wewe Jero. Umefuata nini?
Kwa hiyo mwanangu haujui unachokifanya.
Nenda kwenye pointi. Umefuata nini hapa?
Haujui ulichokifanya jana? Jana umelala unadabangua mtoto wa watu. Eh? Haujui? Kama hutaki mtaani pote wajue, naomba jelo.
Je, hebu nisikilize. Je, ombea wako na uleta huku mimi siutaki. Weka kwambia nani hizo habari?
Nadhani unanielewa. Nikilala tu naweka rekodi. Nakuwa naangalia mtaani pakoje. Hata na panya akipita, kumbe panya amepita najua. Kama hutaki nikasema kwa dada yake, uletewe sikio hivi, naomba jelo.
Basi sikiliza. Sije nikija kusikia na jelo nakupa. Ila nikija kusikia mimi na dada yake jua tuelewani ujue. Nikija kusikia tu wewe ndio utakuwa umemwambia. Sasa nakupa jelo yangu. Usimwambie.
Leta jelo. Vipi babu, au unataka nikatae hilo jelo lako vipi?
Mshika unaita mbombo zako.
Nipe haraka mwanangu, vipi?
Shuka potea.
Kadabangule vizuri wewe.
Hivi Kibuyu, mbona unapenda kunitesa sana?
Nakutesa na nini mama mtu?
Yaani umekuwa ni mtu wa kunikera kila siku. Mpaka najuta kwa nini sijui nilikupenda.
Wewe unajua mazingira fulani ujue muuni mimi nilipenda ujue, yani take life ujue. Afu mimi mama Kajoli ujue yani ile mimi nimependa afu nazingatia mazingira fulani ujue muuni. Wewe mimi nimependa ujue, usichukulie poa. Wewe usichukulie poa, mimi nimependa ujue.
Hivi unadhani wanaume wazuri siwaoni? Tena wapo wanaokuzidi mpaka wewe. Ila kwa kuwa tu nimekupenda, yaani umekuwa ni mtu wa kunikera kila siku Kibuyu.
Sasa nifikia huko sasa mama mtu, eti kweli?
Sasa sikia Kibuyu. Mimi nilichofuata hapa ni pesa yangu tu.
Ah, mimi si nikwambia nitalizingatia ile. Poa, mimi mama mtu sasa tatizo nini? Mimi kuna auni wangu ile, unajua nimekaa hapa kuna auni wangu ile wanataka kunipa issue, kuna mshamba mmoja hivi kamsebenze. Unajua mpaka sasa hivi ile simu haijaita hapa, mimi mwenyewe sina kwala na buku tu yani.
Leta hilo buku.
Da, barida.
Na hili buku ndio mwanzo wa kuanza kulipana deni letu. Na sitaki nikupigishe tena kelele kuhusu hela Kibuyu.
Mama Kajoli, unajua twenzetu ndichi ile ukanipe kimoja cha joto joto.
Kwa leo Kibuyu sitaweza kuingia ndani. Lakini katika ile 8,000 umenipa buku, nimebaki na kudai 7,000 na nitaendelea kukudai.
Ah, unamaanisha kweli yani? Mimi nitalikea hilo mama mtu, usiwaze. Nitalikea.
Naondoka.
Kajoli, mama mtu Kajoli. Da. Sema mama mtu wangu kapendeza katoka Shikopa. Wewe nadhani mtu mshamba mshamba ni ile nikifukulisha ile nikichukua vikwala zote yani. Sema mama mtu wangu yuko vizuri. Sema barida. Sema hajaingia na mchupa ujue, mchupa unajaa mchupa ujue. Da.
Wewe Sasampa. Njoo bwana, wai. Niambie shoga yangu, maana umenitoa hai hai nimekuja. Kuna shida gani?
Nimekopa hela vikoba shoga yangu. Hivi ninavyokuambia kesho asubuhi wanakuja kubeba kila kitu.
Wanakuja kutaifisha. Pole shoga yangu, lakini sasa hela ulivyokopa ulikula peke yako, hata shilingi 10 kunipa. Leo marejesho unanitafuta.
Shoga yangu acha kunisema basi. Kama nisaidia nisaidie.
Kuongea mimi lazima. Ulipokuwa una hela unabadilisha vijola shogangu, kumbe hela za vikoba. Haya, umekopa shilingi ngapi?
Shogangu, nimechukua mkopo 500,000.
500,000. Shogangu we mbaya wewe. Laki 500. Hata kunipa 10,000 nikanunue kijola cha 7,000 3,000 ninywe supu. Imekushinda. Sasa sampa wewe. Ila haina shida. Mimi Mama Juma namdai hela yangu. Atakapoleta hiyo hela mimi nitakuletea. Kesho asubuhi. Tumesema anakuja asubuhi. Kabla hawajaja nishafika.
Nashukuru shogangu, utakuwa umenisaidia.
Marejesho alipowashinda nakumbuka kama kuna shoga yangu anaitwa Tishi. Sasa sawa, haina shida. Mimi kuna sehemu ninawahi. Simu yako ndio imenileta hapa. Naenda na safari zangu. Kesho asubuhi nitakuletea hela. Bye.
Biga. Biga.
Nini? Unataka nini?
We vipi mwanangu, nakuita mpaka nakuwa nataka kukojoa.
Sasa cha maana kipi utaniambia mpaka nikuitikie wewe?
Mambo.
Poa, sema shida.
Biliga, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, sema alafu.
Jana umelala kwa Razaki.
Wewe nani amekwambia?
Yaani nishakwambia, mimi nikilala naweka rekodi. Nakuwa naangalia ya mitaani, nadhani unanifahamu.
Sasa sikiliza. Ulichokiona au ulichoambiwa utajua mwenyewe. Ila sitaki taarifa zangu zichuje. Utaona upande wangu wa pili.
Nadhani unanifahamu. Kama hutaki kunipa jela,
Kwa nini nisipokupa jelo?
utaenda huku utavikuta mtaani. Naenda kusema mtaani pote.
Alafu hiyo jelo na matatizo wewe. Kwa hiyo tu jelo nataka kutoa siri za watu. Jelo tu. Ah, shika jelo lako.
We vipi? Haya ndo maneno.
Oa we. Oa we. Wewe unalalaje hivyo wewe? Unauza majani afu leo unalalalala nikitezi ndezi mwanetu vipi? Wewe vipi bwanetu? Unalala ndani afu unauza majani ujue unauza msuba ujue unauza msuba mbabilichi. Vipi babu?
Vipi tena mpaka maskani? Nishakuelekeza nini kuhusu maskani? Hapa mtaani ujue.
Mwanangu ujue mimi siku ya tatu sijakuona ujue mwanangu. Yaani nakutafuta afu mimi unajua mazingira yangu anaruka stimu ujue. Afu mimi sijaja kuimba taarabu ni kuja kufuata nini? Mpapwise wapo.
Nisikilize kiburi.
Dada. Dada. Samahani nikuulize. Mambo?
Poa. Niambie broiler kishua.
Mzima si wewe?
Namshukuru Mungu.
Samahani dadangu kwa usumbufu. Nimekuita hapa nikuulize, nimeelekezwa kwamba huu mtaa anapatikana mganga Simba. Sio unaweza kuwa unamfahamu?
Sasa dada, ukishua na mganga wapi na wapi dadangu, eh?
Sasa kwani dadangu akishua sio watu, na wenyewe pia wana shida vile vile.
Ninavyojua nyinyi wazee wa yes no nyie sio vitu vyenu waganga. Sasa nashangaa, sikuelewi. Mganga tena.
Wewe kuhusu dadangu sijali, mimi nina shida. Wewe kama unamfahamu huyo mganga nipeleke tu nikamalize shida yangu. Please.
Sawa, naweza kukusaidia.
Lakini siwezi kukusaidia mpaka nijue una shida gani.
Sasa dada yangu, nimekuona tu hapa sasa hivi, unijui sikujui, nianze kuambia shida zangu za ndani kweli?
Nisikilize nikwambie kitu. Sawa? Mimi siwezi kukupeleka kwa mganga bila kujua shida yako. Kama polisi je?
Okay, sawa, hamna shida. Mimi nitakwambia. Mimi nina shida ya uzazi. Alafu pia mimi na mwenzangu hatupo sawa ndani ya nyumba.
Kama sio kuolewa. Ah. Pole. Ndio hizo. Haya sawa, haina shida. Sasa nisikilize. Mimi nitakupeleka kwa mganga. Nisubiri kidogo, dakika moja. Nakuja sasa hivi, nisubiri.
Tena.
Nisubiri hapa usiondoke. Nisubiri nakuja. Sasa hivi dakika hiyo moja.
Unajua hapa mtaani. Hayo mazingira unataka yeye mama mtu mwenyewe ajui kama mimi nafanya hayo mazingira.
Ah, mimi simbi tarabu babu, wewe chalali shaelewa hilo. Hivyo mimi zingatia ile mazingira cha.
Ete.
Wewe usichelewe sana, unajua huko unaimba tarabu sana mwanetu.
Sasa sikia shika. Sema masuala ya kuja kutingiana hapa hadi maskani jao. Sitaki monetization ujue.
Nishakuelewa babu. Nishakuelewa. Mimi naenda ile
Sungusungu kibao, macho kodo kibao.
hii dawa mwanetu ile maskani ile.
Sitaki kuona utie tena mguu hapo.
Ah, wewe usinitishe hivyo babu.
Amtie monetization nyinyi. Shamba tu kama hawa. Nakuja mpaka maskani mkiona mwani kidogo tu. Kazeni.
Sasa sikiza dada yangu nikwambie. Mimi mganga Simba namjua.
Ndio.
Lakini mganga Simba kashakufa.
Amefariki.
Kadedi muda tu.
Sasa mimi nitafanyaje jamani shida yangu?
Cha kufanya kipo. Yuko mtoto wake kamrisisha mikoba yote.
Na maana mtoto wake na yeye anajua pia kama babake.
Ai, hili imeisha. Sasa maka mtu akipewa mikoba maana yake kila kitu anakiweza. Kwa hapo wewe tufanye kwenda hivyo tu.
Basi Mungu amenisaidia maana nilikuwa nishawaza. Kwa hiyo unaweza ukanipeleka, si ndio?
Ah, siwezi kukupeleka hivyo hivyo. Unajua mjini hakuna cha bure. Hadi masaa yanalipiwa.
Kwa hiyo shida yako ni pesa dadangu.
Sasa mpa pepe. Mzigo upo?
Basi hamna shida, usijali kuhusu hela, nitakupatia.
Sio nitakupa. Biashara kufika kule kunipa buku mimi sitaki. Nitakutembeza mtaa mzima huo na kuaibisha. Tumeelewana eh?
Hapana, wewe unataka shilingi ngapi?
5,000. Kama 5,000 ipo, twende nikupeleke.
Sasa hamna shida, nitakupa zaidi ya hiyo.
Haina shida maana hata hivyo narudi nilikotoka kwa sababu kupeleka wewe, kwa hiyo twende.
Sawa, usijali.
Haya twende.
Wala sonona. Maskini wangu ndiyo chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga.
Kuna mgeni. Kama tena mgeni.
Mgeni wako.
Sasa kama kuna jua hiyo. Msije basi tukakuja. Karibuni.
Asante.
Mganga Simba, mtu wako
Okay. Atatoa hela kweli?
za kutosha. Oh.
Sijui naweza kujielezea shida yangu.
Okay, I got you. Nimekuelewa. Haina haja kujielezea sana. Mara mlango ananiambia hapa na matatizo.
Mikasa mikosi.
Una shida ya uzazi. Halafu unahitaji msaada.
Mimi ndo mtoto wa Simba. Taa mzima unanijua.
Sawa.
Hamna shaka. Kwangu umefanikiwa. Okay, labda una swali labda?
Samahani. Si tunaweza kwenda ofisini kwako?
Ah, okay, ofisini kwangu. Na wenyewe ni ofisi tosha. Kwa hiyo haja kwenda ofisini. Mimi ndio ofisi tosha kabisa. Unaweza ukatoa pesa ya ramli na pesa kwa ajili ya matibabu.
Uhuni na utapeli.
Ah, basi sawa. Nina hela keshi hapa lakini hela ya nini, hela ya vifaa nitakupa hapa hapa. Hela matibabu nitakutumia kwenye simu. Siko sawa?
Kwa hiyo hapo una pesa ya ramli keshi. Okay, sana pesa ya vifaa utatumia kwenye simu tu ndio.
Eh, nitakutumia sasa hivi.
Basi limeisha hiyo. Limeisha kabisa.
Lazaki, hivi hizi habari ninazosikia zinavyovuma mtaani hapa ni za kweli?
Habari gani tena mwanangu?
Nasikia kuna mdada wa hapo kati hapo umelala naye.
Mtoto gani?
Wa hapo kati hapo kuna nyuma hapo kwa mdada mmoja hivi kibonge kibonge hivi mnene fulani hivi.
Ah, hapa kwa mama Jeni hapa nyuma. Hizi habari wewe kakupa nani?
Habari zipo mtaani hapa.
Yaani hizo habari anazijua mtu huyu mmoja tu, ni Jelo peke yake. Sasa ashangaa tena nawe pia unazijua. Hem, niambie, nani kakwambia?
Yaani nimeganda hapa, nimeganda mpaka miguu inataka kuingia tumboni.
Sasa mpenzi wangu hapo sichukuliwe kitu gani? Mimi sina kutoa hela, mimi niko zangu dukani kwa wakala.
Kutoa hela ndo masaa? Aya sawa. Fanya mpango basi tugawane hizo hela.
Nilijua tu. Tugawane kwa kazi gani ulifanya mpenzi wangu?
Ha! Wewe usiniletee habari zako za ajabu. Wewe Uswahili usiniletee. Mimi mwenyewe Mswahili unajua. Mimi si nimeleta mchongo hapa. Eh? Nimetoka naye yule dada kule. Nimemzungusha, nimekupigia simu. Yaani kiufupi mchongo wote nimeusuka mimi.
Basi sawa. Mimi nakupa hii, nafikiri nakutosha.
Fanya mpango bwana, alafu mambo yasiwe mengi. Tugawane hiyo hela.
Nahisi nakutosha mpenzi wangu.
Asu. Hizi 552 hizi jamani. Eh? Hivyo unachukuliaje?
Yaani unaona hizo? Tatizo yule dada yake mkorofi. Afu hizo habari unavyoniambia kama yeye hivyo. Yaani bwana mwanangu umekuja kuniambia, umekuja kuninyoshea. Afu mimi inabidi nitafute taratibu zingine. Umeshaona? Sasa hapa cha kufanya sikiliza mwanangu. Wewe kama umekuja kuniambia no sweat, haina shida. Yaani umeninyoshea kwenye rula.
Angalia mama. Angalia. Unajua haya maisha. Usije ukaharibiwa maisha yako.
Unaona? Kwa sababu mtu akwamba anajua hizo habari ni mmoja. Aiza yeye ndo katangaza. Sasa off inanijia mimi kwangu mimi. Akijua dada yake ndo kipengele sasa. Umji mimi nitauona mchungu uje. Umtaa uje mimi nitakimbia uje. Ila cha kufanya mwanangu, mimi nitalishughulikia hilo swala litaishi.
Poa, haina noma.
Alafu mpenzi wangu unaidharau kweli 10,000? Mimi najua wewe ndio unanichongea mchongo. Lakini kumbuka mimi mwenyewe na shida zangu kibao. Alafu chingine hizi pesa nilizokuwa nazo huku lazima nikashukue dawa zake za matibabu. Mimi mtoto wa Simba, unalijua hilo?
Kwa hiyo hii si ndo sawa sawa tu na hela ya ramli. Eh? Hela alokupa yule dada kwenye dawa alokutumia kwenda kununua dawa. Hizo dawa si jelo jelo tu pale unaenda kwenye ile duka pale kwa Saidi jelo jelo tu zimeandikwa kabisa pale jelo jelo kila dawa nikienda kununua vibubu. Wewe usinichanganye.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha Yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza. Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayoona mikasa mikosi, mauaji yamejaa mikasa mikosi, ushirikina umalaya